Just imagine. Karibu sana bro. Tupigie makofi sana bro. Lakini pia samahani, I have a question. Is this your name au is just ni jina lako halisi au?
Jina la huduma.
I think we all need to know kwamba kwa nini nimekupa Just Imagine, si ndio? So we just need to know how Just Imagine ilikuwaje. Yeah.
Just Imagine ni jina ambalo lilitokea kanisani kutokana na mimi nafanya huduma ya comedy, gospel comedy. Kwa hiyo ikawekwa Just Imagine kwamba anachokifanya usicheke tu, jaribu kufikiri.
Tumeelewa eh? Kwa kumbe tusingeuliza tungebaki tu ya Just Imagine, lakini kumbe kila kitu kina maana yake bro. Barikiwe sana. Karibu sana. Tupige tena makofi sana next time, next time, next time.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Nimekuja na mkoba wangu kwa sababu sasa hivi unaweza ukakabwa afu ukifuatilia ile kukaba anaitwa Petro. Sio ajabu kukutana na Yakobo anabeti na analalamika kuchaniwa mkeka. Yuda analia kuumizwa na mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Just Imagine MC. Leo nitazungumzia vitu ambavyo kama kijana ukivizingatia vinaweza vikakufanya ukose mke au ukose mume. Cha kwanza, kauli nzuri. Hii hasa kwa wadada. Kama una kauli nzuri sasa hivi ni ngumu kuwa na kauli nzuri kwenye ndoa. Matokeo yake inaweza ikapita hata miezi 6 hujamsifia mume wako. Sasa katokea kabinti kanje, kapata hata dakika 1, kanasifia mpaka vitu vya uongo. Utasikia, oh, mwili wako sexy body, wallet yako sexy money. Yaani baby hata ukivaa Pampers unapendeza. Just imagine, na una kitambi cha 5G, one pack, kilo sawa na benzi. Sexy body umeitolea wapi wewe? Umeitolea wapi? Just imagine. Cha pili ni kujiamini. Hii hasa ni kwa vijana wa kiume. Yaani hata kama unasoma chuo, ukitoka chuo jioni unaenda shift ya ulinzi. Hata kama unafanya kazi sheri, jiamini, usiogope kwamba nikimwambia dada, oh, ataniambia nikikubali utanipa nini? Mwambie nitakupa moyo wangu, nitakupa na dumu moja la petroli. Kama hautojali nitakuongeza na lita 2 za oil. Haiwezekani wewe mwanaume na ni mtu wa Mungu. Wewe ni mwanaume na ni mtu wa Mungu, unamwogopa mwanamke kumwambia, tena mwanamke ambaye unamwogopa anamwogopa mende. Just imagine. Cha tatu, tamaa. Sasa hivi vijana wadogo tunatembea na mijimama, mabinti wadogo wanatembea na vijibabu, na vijibabu vinajisikia raha vikiitwa sponsor. Kinyume cha sponsor ni sponchi, yaani linakamuliwa kamuliwa. Sasa hivi vijana wanalia mtaani kwa sababu wake zao wa baadaye wako na vibabu. Unakuta tu analia, sponsor, niachie mai wangu. Just imagine. Na mabinti wa kwanza ushamkuta akipiga makeup ile ya kutega sponsor, anapiga lipstick, lip shine, lip shadow, poda, mascara, wanja, yani anapiga makeup kiasi kwamba mpaka sura inakuwa nzito. Yaani hata akisema ajiangalie kwenye kioo, kitamwandikia please waiting, your face is loading. Yaani hata ukimpa ndoo mbili za lita 20 20 ukamjazia maji ukamwambia nawe, utoamini utapata rangi ya sadoli ya kulipia soko la Kariakoo. Just imagine. Yaani unakuta dada, naogopa wadada wanapiga hizo makeup. Kwa sababu akipata sponsor huwa anakimbilia kumfanyia massage. Anamfanyia massage mgongo, anamfanyia massage kiuno, anajifanya kama vile amejisahau, anafanyia massage mpaka wallet. Mpaka Inakuja kuisha, white imeshakuwa kama kitunguu maji. Ukiifungua tu hivi macho yanatoa machozi. Just imagine, ushakutana na Slay Queen. Unampata hivi umeshika Biblia, amekuwa tu umeshika Biblia. Unaambia dada habari, anakuangalia, anakutoa chini, anakupandisha mpaka juu, kisha anakuning'iniza. Mpaka unajiuliza hivi huyu dada anahisi labda akienda motoni, maanake yaani unaongea naye anafanya tu nywele hivi. Unahisi huyu labda anahisi labda akienda motoni ataenda kuchomwa na microwave. Just imagine. Eh? Na ukimwambia masuala ya kutaka kumuoa, utasikia kuolewa huko kwio. Ukitaka kujua ni kwio au sio kwio, fika miaka 40 huko nyumbani, hata kama ni geti kali, wazazi wanalifungua, wanaweka bango kubwa, tunatoa semina za mabachela. Na sisi tunagoma kwenye semina hatuji. Wanabadilisha bango, wanaweka lingine. Ofa ofa, mabinti wazuri wanapatikana hapa. Jipatie mabinti wa chuo kwa alama za vidole. Oa mmoja upate wawili nyongeza. Just imagine, yani ukiwa tuna namba za NIDA unapewa binti. Ukitaka wakwe wakupe na mtaji, unaenda na TIN number. Just imagine. Asanteni sana. Nimepewa huu mwaliko, nashukuru sana, ni fursa ya pekee. Pia ukinihitaji kwenye masuala ya UMC au kuchekesha, labda hata kama ni kuku wako, nichekeshe kuku akiwa anataka asijisikie uchungu. Nakuja nafanya pia. Asanteni sana.
Mpige makofi mengi sana.